JR TV, mimi naitwa Mjuja Alamo Kilimanjaro Boy. Cheka tu, come to tour. This is my brother Shafii. Ni aje?
Kama kaa.
Wagwani.
Shwari.
Umetisha sana mzee baba.
Noma sana.
Eh bwana, kwanza unazungumziaje Cheka Tu ya hapa A Town?
Town noma, umetisha. Mwitikio wa watu ni mkubwa. So hata si comedian tumefurahi. Kwetu imekuwa surprise sana.
Industry ya comedy siku by siku zinazidi kukua sana. Wewe kama mtu ambaye sasa hivi upo kwenye industry ya comedy, unawaambiaje watu ambao wanaandaa content kama wewe, wanatamani kutoka kupitia mitandao ya kijamii?
Tunashukuru sana na tunafurahi sana sasa hivi comedy ni kubwa. So tunazidi kusisitiza watu wazidi kuipambania, lakini industry imefika kubwa. Kwa tuzidi kusupport tuweze kufika juu.
Bwana Shafii, pole sana. Hivi karibuni ulimpoteza mama yako, mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye maisha yako.
Yeah.
Pole sana. Hivi unajisikiaje kuondokewa na mama kipindi ambacho tayari unaanza kuona matunda ya industry yako ya comedy?
By the way, ukajisikia vizuri ni vibaya, ila Mungu anatupigania, tunazidi kupambana. Mungu atatuweka katika hali ambayo itakuwa sawa. So mama amepotea, lakini bado mimi nipo napambana. I think naweza nikakamilisha baadhi ya ndoto zake.
Una kipi ambacho utakienzi kwa mama yako?
Vitu vingi, yeye ni moja ya mimi kuwa hapa, kwa hiyo ni vitu vya kuenzi pia.
Bwana Shafii, staili yako ile ya kuongea kama Makonda wewe. Hivi niambie, ulifikiria nini mpaka kuanza kutumia effects ya kile kijamaa kile?
Na ndio maana ya new generation, ubunifu, kutengeneza content kali kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Bwana, na hatua zinazokuja Cheka Tu, mashabiki zako una kipi cha kuambia?
Wengi tu watusubiri, so tuzidi kuwapa vitu vikubwa na vitakuja, so wenyewe endelee kutufuatilia, wasituchoke, wazidi kutusupport.
Brand imekuwa kubwa sana, DM ni nyingi sana za watoto wazuri, uongo kweli?
Yes, sometimes unapokuwa maarufu DM lazima ziwe nyingi, so tunaishi nazo.
Au sio?
Yeah.
This is my brother Shafii, represent Cheka Tu. Are you good everybody? Our city.